Siri za Biblia. Maarifa ya kimungu. Tunapozungumza kuhusu mwisho wa dunia umefika, ni vyema ukaamini, maana ishara pamoja na uthibitisho wa kila kilichotabiriwa kinatimia na kutokea pia. Hakuna tena muda wa kupoteza mpendwa. Shika sana ulicho nacho na asije mtu akaitwaa taji yako. Mungu akupe hekima ya ufahamu na kuelewa maarifa haya kupitia chaneli yetu ya Siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri na leo tunaitazama sheria ya Jumapili. Huenda umeshawahi kusikia mahali ikizungumziwa au kwa bahati mbaya hufahamu kabisa jambo hili. Basi keti na mimi nikufahamishe kuhusu sheria ya Jumapili. Ni nini haswa? Itatangazwa wapi? Itaanzia wapi na kadhalika. Leo nitakufafanulia kwa mfumo wa kujibu maswali kadha wa kadha ambayo tumeyatoa kwenu mnaotufuatilia. Karibu sana. Tunaendelea na ufafanuzi wa kitabu cha Ufunuo 13 msitari wa 11 mpaka 17. Jambo la kwanza la kufahamu ni kwamba unabii huu utatimizwa lini? Unabii wa sheria ya Jumapili. Unabii wa Ufunuo 13 unatangaza kuwa mamlaka inayowakilishwa na mnyama mwenye pembe kama za mwanakondoo itafanya dunia na wote wakao ndani yake wausujudie upapa, ambao hapo unafananishwa na mnyama mfano wa chui. Unabii huu utatimizwa wakati Marekani itakapolazimisha utunzaji wa Jumapili, tendo ambalo Rumi inadai ni kuitambua mamlaka yake kwa namna ya kipekee. Kulazimisha utunzaji wa Jumapili kwa upande wa makanisa ya Kiprotestanti ni sawa na kulazimisha ibada ya upapa. Lakini jambo la pili, yatupasa tuelewe wazi kabisa kwamba shinikizo la kutunga sheria ya Jumapili litatoka wapi? Viongozi wakuu wa kanisa na serikali wao wataungana ili kuwahonga, lakini pia kuwashawishi na hata kuwalazimisha watu wa tabaka zote wapate kuiheshimu Jumapili. Kule kukosekana kwa mamlaka ya Mungu katika kuhalalisha Jumapili kutafidiwa na kutungwa kwa sheria za ukandamizaji. Uozo wa kisiasa unaharibu moyo wa kupenda haki na kuijali kweli, hata katika Marekani iliyo huru. Ili kupata upendeleo wa umma, watawala na watunga sheria watakubali madai ya wengi wanaodai kuwepo kwa sheria inayolazimisha utunzaji wa Jumapili. Lakini vipi kwa wale wanaoitetea sheria ya Jumapili? Wanatambua lile wanalolitenda? Tunafahamu wapo watu wengi hata miongoni mwa wale walio katika harakati hizo za kutaka Jumapili ilazimishwe, ambao wamepofushwa macho yao wasiweze kuona matokeo yatakayofuatia kitendo hicho. Hawaoni kwamba wanashambulia uhuru wa dini moja kwa moja. Wako wengi ambao kamwe hawajawahi kuelewa madai ya SABATO ya BIBLIA na msingi wa uongo ambapo desturi ya Jumapili inasimama. Kuna nguvu ya kishetani inayosukuma mbele vuguvugu hilo la Jumapili, ile imejificha. Hata watu wanaohusika katika kazi hiyo wamepofushwa kuhusiana na matokeo yatakayofuatia harakati zao. Hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa katika kuitukuza sabato hiyo ya sanamu na katika kutaka Jumapili iadhimishwe kwa kuitunga sheria, isipokuwa shetani ndiye amekuwa nyuma yake na ndiye amekuwa mtendaji mkuu. Wakati bunge litakapotunga sheria zitakazoitukuza siku ya kwanza ya juma na kuiweka mahali pa siku ya saba, hapo ndipo hila ya shetani itakuwa imekamilika. Sabato hiyo ya uongo italazimishwa kwa njia ya sheria za ukandamizaji. Shetani na malaika zake wako macho sana, nao wanashughulika kwa bidii sana, wakifanya kazi kwa nguvu na ustahimilivu kupitia kwa mawakala wa kibinadamu ili kutimiza kusudi la kufutia mbali maarifa ya kumjua Mungu katika akili za watu. Jambo lingine la kutazama, taifa gani lililopata upendeleo litakaloongoza katika kulazimisha utunzaji wa Jumapili? Tujifunze hili pia. Kundi hilo hilo lililotoa madai yake kwamba kuenea haraka kwa ufisadi kwa sehemu kubwa kulichangia na kuinajisi ile wanaoiita Sabato ya Kristo, na kwamba kule kulazimisha utunzaji wa Jumapili kungeaboresha sana madai ya jamii Madai ambayo yanasisitizwa hasa nchini Marekani, ambapo fundisho la Sabato ya kweli limehubiriwa kwa kiasi kikubwa. Sasa kama ambavyo Marekani, nchi yenye uhuru wa dini, itaungana na upapa katika kulazimisha dhamira na kuwashurutisha watu kuiheshimu Sabato ya uongo, ndivyo watu wa kila nchi ulimwenguni watakavyoongozwa kufuata mfano wake. Swala la Sabato litakuwa ndio hoja kuu katika pambano kuu la mwisho ambalo ulimwengu wote utakuwa na sehemu ya kufanya. Kwa usahihi usioweza kukosea, Mungu wa milele angali bado anatunza akaunti ya mataifa yote wakati rehema zake zinaendelea kutolewa pamoja na miito ya toba. Akaunti hiyo inaendelea kubaki wazi, lakini wakati hesabu itakapofika kiwango fulani ambacho Mungu amekiweka, utekelezaji wa ghadhabu yake utaanza. Akaunti hiyo itafungwa. Uvumilivu wa Mungu utakoma. Hakuna tena maombezi ya rehema kwa ajili yao. Na wakati itakapopitishwa sheria kwamba uvunjaji wa siku ya kwanza ya juma utakabiliwa na adhabu, na hapo ndipo kikombe chao kitakuwa kimejaa. Dunia hii karibu sana imefikia mahali ambapo Mungu atamruhusu yule mwangamizaji kufanya mapenzi yake juu yake, kuweka sheria za mwanadamu mahali pa sheria ya Mungu, kuitukuza Jumapili kwa amri za wanadamu tu badala ya Sabato ya kibibilia. Ndilo tendo la mwisho katika mfululizo wa matukio hayo. Wakati tendo hilo litakapoenea ulimwenguni kote, Mungu atajidhihirisha mwenyewe. Ataondoka katika ukuu wa enzi yake ili aitetemeshe sana nchi hii. Ataondoka mahali pake kuja kuwaadhibu wakazi wa dunia hii kwa ajili ya maovu yao, na nchi itafunua damu yake, wala haitawafunika tena wao waliouawa. Mamlaka za dunia zikiungana pamoja kufanya vita ya amri za Mungu, zitatangaza amri kwamba wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa masikini na walio huru na watumwa, kama kitabu cha Ufunuo 13:16 kinavyotuambia, wanafuata desturi za kanisa kwa kutunza Sabato ya uongo. Wale wote watakaokataa kukubaliana na sheria hiyo watakabiliwa na adhabu kutokana na sheria za serikali zao, na hatimaye itatangazwa kwamba wanastahili kifo. Pamoja na hayo yote, labda nikufahamishe ni onyo gani ambalo linatolewa kwa watu wa Mungu, hasa katika kipindi hiki na nyakati za hatari sana. Wale waliokwisha kuonywa juu ya matukio yaliyo mbele yao hawapaswi kukaa wakiwa kimya. Wanaingojea kimya kimya dhoruba inayokuja, wakijifariji wenyewe kwamba Bwana atawalinda wale walio waaminifu kwake katika siku za taabu. Yatupasa kuwa watu kama wanaomngojea Bwana wao, si kwa matazamio bila kufanya kazi, bali kwa kufanya kazi kwa juhudi nyingi, kwa imani isiyotikisika. Vuguvugu la Jumapili sasa linasonga mbele gizani. Viongozi wake wanaficha hoja halisi, na wengi wanaojiunga katika harakati hizo wao wenyewe hawaoni ni wapi mkondo wake wa chini unakoelekea. Madai yake ni upole na yanayoonekana kuwa ya Kikristo, na litakaponena litadhihirisha roho ya joka. Ni maombi yangu kabisa Mungu akusaidie kuzielewa nyakati hizi tulizo nazo, na uchukue hatua haraka iwezekanavyo kutubu na kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usiseme una muda, hakuna tena muda, na hujui yatakayokupata dakika chache kutoka sasa. Yesu pekee ndiye njia, kweli na uzima. Na hizi ni siri za Biblia. Unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Siri za Biblia. Maarifa ya kimungu.